Rais wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan leo Septemba 11, 2023 ameshiriki mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Mawaziri na Wadau wa Demokrasia jijini Dar es Salaam, ambapo amewataka Watanzania kukumbuka uhuru wa maoni waliopewa una mipaka yake na hawapaswi kutumia vibaya uhuru huo kwa kuvunja sheria na kuvuka mipaka. Nikimnukuu: "Tulitoa uhuru wa maoni. Maoni mengi sana yanatoka kwa Watanzania, vijana, wazee, wanasheria na jamii fulani kwenye mitandao wanatoa maoni, tunayaona yale mazuri tunayachukua, mengine unasema aha, hawa kundi fulani, basi unayapima maoni ya wananchi."
Tumeruhusu mikutano ya hadhara tukiwa na nia vyama vya siasa vizungumze, wananchi wasikie sera zao, mada zao, mipango yao, ili vyama vikue na virudishe wale waliowapoteza, viweze kurudishwa, vyama visimame, viwe madhubuti. Tukienda kwenye uchaguzi, kila chama kimejijenga vya kutosha, na ndio maana ya kutoa fursa hii ya mkutano wa hadhara. Hatukutoa fursa ile watu wakavunje sheria, watu wakasimame kutukana, watu wakasimame kukashifu, watu wakasimame kuchambua dini za watu. Lakini sishangai kwa nini haya yanatokea, kwa sababu ya kuzungumzwa hakuna. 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 Tulianza ona katiba, tukaenda ikakatika katikati, bandari imeenda sasa, sasa katiba tena hakuna. Kwa hiyo sasa unapokuwa hakuna na unalazimisha lazima ufanye jambo, utazungumza yasiyo kuwepo au yasiyo katika mwelekeo huo. Kwa hiyo tumetoa hiyo, na niwaombe sana vyama vya siasa, tumieni hiyo fursa, kajijengeni kwa wananchi, kajijengeni, elezeni sera zenu, elezeni mtafanya vipi, elezeni mmejipanga vipi, ili wananchi warudi wawaunge tena mkono. Tukienda kwenye uchaguzi, vyama vyote vimesimama vizuri. Hilo ndilo la kufanya. Hakuna aliye juu ya sheria, hakuna. Kila anayefanya makosa sheria itamshika. Kama umekiuka sheria, sheria itakushika. Kwa hiyo tutambue hilo kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Ajenda yetu kubwa kama Watanzania ni kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Mambo ambayo tumeyafanya miaka yote na sasa tunachofanya ni hicho hicho. Kama ni 4R, madhumuni yake ni kudumisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Kila mtu kwa kule Mungu alikomweka, kwa vile Mungu alivyomjalia, aingie, twende tuendeshe taifa letu. Kama ni mkulima alime vyema, tumpe fursa alime vyema, wote tufaidike. Kama ni mvuvi, kama ni nani, hivyo kila mmoja kwa upande wake. Sasa kama kuna wengine Mungu sijui amewapa roho gani, nia yao ni kuona tu Tanzania iko kwenye vurugu, hao sio wenzetu. Hao sio wenzetu, na si madhumuni ya kuruhusu mikutano ya katiba. Si madhumuni.